Haya, karibuni sana katika chaneli yetu ya Mtabiri Mkuu Afrika. Leo nataka kuleteeni mada inayosema kwamba jua mtu wa kufunga naye ndoa. Jua mtu wa kufunga naye ndoa. Nyie mnafunga ndoa na watu ambao hawako katika nyota zenu. Mnafunga ndoa na watu ambao si wa kwenu. Mwisho wa siku unakuja kujikuta basi ndoa inaharibika, ndoa inakufa na mambo yote yanakwenda ndivyo sivyo. Sasa mimi leo nataka nikupe elimu ya kinyota. Je, umuoe nani? Je, unaishi na nani? Huyo uliokuwa naye umempata wapi? Sasa nataka nikupe elimu leo kwa nyie mnaotaka kuoa. Kwa nyie mnaotaka kuoa, msioe tu. Mkioa tu basi mambo yenu yanaharibika, ndoa zenu zitakufa, vipato vitakuwa hakuna. Sasa mimi leo nataka nikupe elimu ya kinyota, kwamba ni nyota gani inafunga ndoa na nyota gani. Sasa kwa msingi wa nyota, nyota zipo nyota 12. Nyota zipo nyota 12, ikiwepo nyota ya punda, nyota ya ng'ombe, nyota ya mapacha, nyota ya kaa, nyota ya simba, nyota ya mashuke, nyota ya mizani, nyota ya nge, nyota ya mshale, nyota ya mbuzi, nyota ya ndoo na nyota ya samaki. Sasa kwa mujibu wa kinyota, kila nyota inafunga ndoa na nyota ya saba yake. Kila nyota inafunga ndoa na nyota ya saba yake. Kwa hiyo kama wewe ni mtu una nyota ya punda au jina lako linaanza na herufi A, M, Y, basi wewe unafunga ndoa na mtu wa mizani. Unafunga ndoa na mtu wa mizani, mtu mwenye herufi G au S. Ukipata mtu wa namna hiyo, basi huyo ujue ndio mwenzako wa kuishi naye. Ukimpata mtu mwenye herufi G au S, ujue huyo ndio unatakiwa wewe unaostahili kuishi naye, unastahili kuishi naye. Punda yeye ni kiongozi na mizani ni msanii. Punda ni moto na mizani ni upepo. Upepo na moto kuna masikilizano. Upepo na moto kuna masikilizano. Punda yeye ni mtu kiongozi na mizani ni mtu msanii. Hao ndio watu wanaoelewana. Hao ndio watu wanaoelewana. Hiyo ni nyota ya punda. Kama wewe nyota yako ni ya ng'ombe, kama wewe nyota yako ni ya ng'ombe au jina lako linaanza na herufi B, N, Z, basi wewe unafunga ndoa na watu wenye herufi H au T. H au T, hao ndio watu wako unaostahili kuoa. Hao ndio watu unaostahili kuoa, kwa sababu ng'ombe anafunga ndoa na nyota ya nge, muona, na ng'ombe ni mtu tajiri, muona, na nge ni askari. Kwa hiyo ng'ombe anahitaji ulinzi. Ng'ombe anahitaji ulinzi kwa sababu ng'ombe ni mtu tajiri na nge naye ni askari. Kwa hiyo hawa ndio watu wanaoshabihiana kuoana. Hawa ndio watu wanaoweza kuishi kwa pamoja na mambo yao yakawanyokea kabisa. Hawa ndio watu wanaoweza kuishi kwa pamoja na mambo yao yakawanyokea kabisa. Hiyo ni nyota ya pili. Nyota ya tatu ni nyota ya mapacha. Nyota ya mapacha wenyewe hawa wanafunga ndoa na watu wenye nyota ya mshale. Na watu wenye nyota ya mshale. Kwa hiyo kama wewe nyota yako ni mapacha au kama jina lako linaanza na herufi C au O, C au O, basi ujue unafunga ndoa na mtu mwenye herufi U au I, I au U, I au U, nyie ndo mnashabihiana. Na hii inakuwaje? Mapacha mwenyewe ni mtu wa nyumbani na mshale ni mtu mgeni. Mapacha anapenda kuishi na watu wageni. Na mshale yeye anaishi mbali kabisa, lakini anakuja kufunga ndoa nyumbani. Kwa hiyo hawa ndio watu wanaoshabihiana kindoa. Mapacha yeye ni upepo na mshale ni moto. Moto na upepo vinakaa kwa pamoja. Kwa hiyo hao ndio watu wanaoishi kwa pamoja. Nyota nyingine ni nyota ya kaa. Nyota nyingine ni nyota ya kaa. Kama wewe una nyota ya kaa au kama jina lako linaanza na herufi B au P, B au P, basi kaa anaishi na nyota ya mbuzi. Kaa anaishi na nyota ya mbuzi. Basi mtu wako wa kuishi naye ni mtu mwenye herufi J au V, J au V. Kwa hiyo hao ndio watu wanaokaa kwa pamoja. Kaa yeye ni maji na mbuzi ni udongo. Kwa hiyo pana masikilizano kati ya mbuzi na udongo. Na kaa ni mzee na mbuzi ni kiongozi. Kwa hiyo hawa wanakaa kwa pamoja kwa sababu wanashauriana. Kaa ni mshauri zaidi na mbuzi ni kiongozi, basi wanashauriana hawa. Kwa hiyo mwenzako ni huyo. Kama wewe nyota yako ni simba au jina lako linaanza na herufi E au Q, E au Q, basi ujue wewe unafunga ndoa na nyota ya ndoo. Nyota ya ndoo ni watu wenye herufi K au W, K au W. Hawa wanaishi kwa pamoja kabisa, kwa sababu simba yeye ni moto na ndoo ni upepo, eh? Kwa hiyo pana masikilizano. Ndoo ni upepo, kwa hiyo pana masikilizano. Alafu simba yeye ni mtu mwanamichezo, eh? Simba yeye ni mtu mwanamichezo na ndoo ni mtu mshabiki, eh? Ndoo ni mshangiliaji yeye, eh? Ndoo yeye ni mshangiliaji. Kwa hiyo hawa wanakaa kwa pamoja, hawa wanaishi kwa pamoja, eh? Wanaishi kwa pamoja kabisa, na mambo yao watasikilizana, kwa sababu ndoo yeye ni mpenzi au mshabiki wa kitu na simba ni mchezaji. Kwa hiyo wanaishi kwa pamoja hao, wanaishi kwa pamoja. Kama wewe nyota yako ni mashuke, basi mashuke, kama wewe nyota yako ni mashuke au jina lako linaanza na herufi F au R, F au R, basi wewe ujue unafunga ndoa na mtu mwenye nyota ya samaki, unafunga ndoa na mtu mwenye nyota ya samaki. Nyie ndio mnakaa. Kwa sababu gani? Mashuke yeye ni udongo na samaki ni maji, samaki ni maji. Kwa hiyo panakuwa pana masikilizano, eh. Mashuke yeye ni mtu mwenye makelele makelele kabisa, eh. Mashuke yeye ni mtu mwenye makelele makelele mengi kabisa, ana kelele kelele nyingi, huyu sijui mara hivi kelele kelele kwake haziishi. Kwa hiyo yeye anapozwa na mizani, kwa sababu mizani ni mtulizaji wa mambo, eh. Mizani yeye ni mtulizaji wa mambo, na mizani ni mtu mpigaji, eh. Mizani ni mtu mpigaji pigaji sana. Kwa hiyo mashuke akikaa na mizani ananyamaza, eh. Mashuke akikaa na mizani, mashuke akikaa na samaki ananyamaza, anakuwa haleti kelele. Lakini ukiishi na mtu mwingine kelele kelele haziishi. Lakini ukiishi na samaki basi kunakuwa kuna maelewano, eh, kunakuwa kuna maelewano kwa sababu nani nyota ya samaki yenyewe, samaki huyu ni mtu mkorofi mkorofi, mpigaji pigaji. Kwa hiyo mashuke naye ana kelele kelele sana. Kwa hiyo wawa ni watu wanakaa pamoja kabisa, ni watu wanaishi pamoja. Kwa hiyo mimi nimekupa elimu leo jinsi ya watu unaotakiwa kuishi nao. Kwa hiyo kama wewe ni mtu mwenye nyota ya mashuke, jina lako inaanza na herufi F au R, basi ujue wewe unaishi na mtu mwenye herufi L au X. Ukimpata mtu namna hiyo, basi huyo ni mwenzako kabisa. Ukimpata mtu namna hiyo, huyo ni mwenzako kabisa. Mimi leo niishie hapo, nimekupeni elimu tu ya jinsi ya kinyota watu mnaotakiwa kuishi nao, lakini msiache kutufuatilia katika chaneli yetu ya Mtabiri Mkuu Africa. Subscribe pale, like pale, basi tutakuletea mambo mengi na tutakuwekea vitu vingi na utafanikiwa katika maisha yako. Utafanikiwa katika maisha yako. Msioe tu, msioe tu, na ndio maana mambo yenu yanaharibika. Msioe tu, ukioa tu utapata hasara, unafunga ndoa gharama, kesho tu imekufa. Kwa hiyo mimi nimekupa elimu hiyo, ishike na ifuatilize, utafanikiwa katika maisha yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.